Bwana Maimartha wa Jesse amekuja kuzungumza jambo kuhusiana na maneno ambayo bibie Zari the Boss Lady aliyazungumza katika moja kati ya interview ambazo amezifanya hivi karibuni, akiwa anamzungumzia Zuchu. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Zari bwana, kuna maneno ambayo aliyatoa baada ya kuulizwa kuhusiana na ndoa ya Diamond na Zuchu, ambapo kwa mujibu wake yeye mwenyewe Zari the Boss Lady akasema kwamba Zuchu kwa uvumilivu aliouonyesha kwa Diamond, kama kweli wameoana, basi anawatakia kila laheri, kwa sababu yeye hana chochote kibaya against wao au against maisha ya mapenzi ya Diamond, kwa sababu Diamond anacheza nafasi yake kama baba, anapohitajika na wanaye anajitahidi kusimama humo. Kwa hiyo yeye hana baya lolote dhidi ya Diamond, na kama ameamua kuoa kweli na sio kiki, basi anawatakia kila laheri inshallah. Hicho ndo alichokizungumza awali Zari the Boss Lady, lakini baada ya hapo bibie Zari bwana akaongezea neno kwamba kuhusiana na Zuchu, yeye alidai kwamba Zuchu anafaa au anapaswa kupewa tunzo ya girlfriend bora ya mwaka kama kweli ameolewa na Diamond. Hicho ni kitendo ambacho Watanzania wengi sana hawajapendezwa nacho, au hiyo kauli haijawapendeza wabongo wengi sana, na wamekuja kuzungumza wazi kwamba wamekerwa na hicho alichokizungumza, wakidai kwamba imekuwaje yeye Zari aseme hivyo, yeye kama nani? Umeona bwana hilo ndo swali ambalo wadau huko mtandaoni wanajiuliza kwamba Zari yeye amezungumza hayo aliyoyazungumza, yeye kama nani? Umeona, hususan bibie Maimartha wa Jesse amekuja kuzungumza hivyo akisema kwamba Zari yeye kwa nini yeye ndo aseme kwamba Zuchu anatakiwa apewe tunzo, yeye kama nani aseme hivyo? Na ukiangalia kwamba kwa mujibu wa Maimartha, maneno ambayo ameyasema Zari kwa mujibu wake ameyachukulia kama vile Zari anatafuta attention, kwa sababu sasa hivi Zari ameshafulia, hakuna mtu ambaye anafuatilia maisha ya Zari. Yani Watanzania wengi sana hawana mpango, hawana habari, hawajali kile ambacho Zari anachokifanya. Lakini pia Maimartha amedai kwamba Zari bwana, hata comment section yake kama the way ambavyo Juma alivyozungumza ni hivyo hivyo, kwamba hata comment katika page yake comment zimeshuka, hakuna mtu ambaye anaenda kucomment katika page ya Zari, wanao comment ni wachache tofauti na hapo awali. Ukilinganisha hata na mastaa wadogo tu hapa Tanzania kama vile akina Paula wanapata comment nyingi sana, yani kuna watu wako very interested kufuatilia maisha ya Paula, lakini maisha ya Zari yanaonekana yako very boring siku hizi kiasi kwamba hakuna mtu ambaye anafuatilia wala kwenda kucomment katika page yake. Kwa hiyo kwa mujibu wa Maimartha anadai kwamba Zari alikuwa tu anafikiria nini aseme ili atrend, na hicho ndicho alichokifanya, kumzungumzia Zuchu ili atrend. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.